Asifiwe sana. Haleluya. Amen. Amen. Sasa ukiambiwa hivyo, ati mimi namwambia hivyo, sasa hii message itafika. Haleluya. I am excited to be here. Mimi sitachukua muda mrefu, nataka Magda nikuje. As you come, niseme hivi. We are blessed to have Bishop Thuo. He is a daddy. He is a leader. He is a friend. He is a family man. He is one of the few men of God in the current world ambao wamesimama kamili. Tupigie Yesu makofi kwa sababu ya Bishop. He is a leader. Leaders are hard to find. Leaders are hard to find. And God used to appoint leaders at specific times for specific jobs. He appointed Abraham, he appointed Moses, he appointed Bishop Stephen Thuo at this generation for a specific work. So Mungu ako na mpango na wewe kwa sababu uko chini ya Askofu Stephen Thuo. Tuwapigie makofi tena wakiwa na mke wake. Hata hivyo unaona they are true friends, ni kweli. Okay, si, wacha kwanza tusalimie na Magdalene. So, this is my last born, anaitwa Magdalene. Na mama yake amenituma na salamu kwa sababu ako kazi na alikuwa anafikiria atatoka na akuje atusalimie alafu arudi, lakini haikuwezekana. Sasa ule mtu tuko na yeye nyumbani ni Magdalene, na yeye ndiye pia tuko na yeye katika huduma every Sunday. Kwa hivyo hata kukuja hapa nilimwambia unaenda hapo ukiwa Magdalene Gitari, ukiwa sasa wewe ndiye unasimamia mama yako na unasimamia wasichana wale wengine wote na elders. Kwa hivyo mkimuona hapa anasimamia hata elders. Tupigie makofi. Awasalimie kidogo alafu ndio tuendelee.
Thank you. Praise God. Praise God again. Nimeambiwa naitwa Magdalene Gitare, last born wa Bishop. Tunafanana, honestly. Yeah. I'm blessed to be here. It has been a blessing ever tangu niingie hiyo mlango. Nimeshuhudiwa vizuri nikaingishwa. I didn't expect niingishwe ofisi. Honestly, nilikuwa naambiwa nitakaa, nilikuwa nasema nitakaa pale. But then I was welcomed to the office. It's been a great honor. What I have been surprised and blessed with is the praise and worship. Oh my. Oh my. You people are like youngsters. Honestly, vile niliona mmetoa viatu, I was, it's about to get real. It's about to be fire here. And they were dancing. Hadi nilikuwa najaribu kuwashinda, but no. These guys, hey, you are a blessing to this place, honestly. And may you continue being a blessing to people. May you continue being with so much love and so much peace. You give everyone peace. Once akiingia hapa, everyone finds himself ni kama ako home. This is a homely place. And I'm blessed once again. And I will leave you with just one point: communication with God. This is mostly to my youth, to my age mates. Have communication with God wherever you are. The song that our queen, our mistress has sung here, inasema, I welcome you to my heart. Because you have a lot of people in your heart, I welcome you in my heart to give me peace. And once you communicate with God, ukimwambia God, niko na hii shida, God, nimefanikiwa, you will have so much peace. And you won't have anger in your thoughts and in your body and in your mind. Just learn to communicate with God.
And yes, I'm really honored. Once again, nikishika hii mic naweza endelea hivi hivi. Thank you.
Thank you very much. Can have your seat. Asante sana. Asante. Tupigie Margaret makofi. Ni kweli, unajua ni kweli. Sisi tunasikia vizuri sana watoto wetu. Akina Yvonne, akina Muiruri, akina Maureen na wapi pa wanaposhika hizi mics, tunajua hii kazi Mungu alituitia iko na watu wa kuendelea mbele. Haleluya. Kwa hivyo it's a honor also. Hata wakati kamsichana kama haka kanakuja na kanasema kulingana na vile sisi husema. Haleluya. Na zaidi kulingana na vile Mungu anasema, si ni kweli? Hata wewe unasikia vizuri na unasikia hata uko na joto ya kusimama. Then you will also know that vile amekuwa akikusikia, basi ameona uko na kitu kizuri. Kwa hivyo ni vizuri kuendeleza. Amen. Haleluya. Sasa hiyo imeishia hapo. Sasa situingie kwa neno. Mimi niko na neno yako. Na the last time I was here nilikuwa na neno lako. Nimeona watu wengi sana wamenisahau au pengine ni wageni. Ninataka kusema my name is Reverend Francis Gitari wa Mwaura. Na niko hapa kanisa inaitwa PAM kama vile Bishop amesema hapa Kahawa West. And I love Jesus Christ as my personal savior. Now ninataka uchukue Biblia yako tusome. Haleluya. Ninaamini Mungu ako na neno na atatuongelesha. Basi tutasoma katika 1 Kings 18. 1 Kings 18. We read just one verse, verse 41. Hiyo story yote ni muhimu. Hiyo yote ya 18 hata kuanzia 16, 17, chapter 17 hata sasa 18. Lakini kwa sasa enda chapter 18 of 1 Kings. Tutasoma verse 41. Verse 41. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na hapa kuna uwepo wa Mungu. There is presence of the Lord here. Hallelujah. You are blessed. And Elijah said to Ahab, "Go eat and drink, for there is the sound of heavy rain." Verse 42. So Ahab went to eat and drink, but Elijah climbed to the top of Mount of Carmel and bent down to the ground and put his face between the knees. Ninarudia 41. And Elijah said to Ahab, "Go eat and drink, for there is the sound, hallelujah, of a heavy rain." Nasikia sauti ya mvua kuu. Sijui yako ya Kiswahili inasema nini? Kama uko na version hiyo utasiambia tukimaliza kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunainua jina lako. Ni asante kwa sauti na ni asante kwa madhabahu haya, ni asante kwa sanctuary hii. Siku hii ya leo Bwana, naomba unene nasi. Take over, Holy Spirit. Speak to every soul that is here in Jesus' name. Amen. Makofi kwa Yesu as you sit down. Hallelujah. Introduction, nimalizie sasa introduction kidogo. Bishop is a Bible school teacher. Kuna Bible school tulianza na Exodus na Palm Church. And Bishop is together with me and another doctor whom you know, tunafundisha Bible school. Lakini pia sisi ni wanafunzi. Kwa hivyo mkiona Bishop mjue ni mtu ambaye anasomesha na anasoma.
Amen.
If you want to know Of a leader, a true leader, he always teaches and always learns.
Amen.
Kwa hivyo ukitaka kuona mtu, kwa sababu ukiona mtu ambaye hasomi, huyo basi anakauka. Lakini your bishop ni msomi. Very soon tutawaitia graduation. Hallelujah. Tupigie bishop makofi. Amen. Nasikia sauti. Sijui verse yake, kama uko na Bible ya Kiswahili tusomee hapo verse 41. Nasikia sauti na mimi hutembea. I can hear the sound of great rain. Zingine zinasema I can hear the sound of abundant rain. But before we come to this place, na sijui kama tuko sawa na Kiingereza zote au nichanganye. Haya, before I come to this place, because Elijah, the servant of the Lord, the prophet of the Lord, now was speaking about rain. What had happened? What is the background? Who is Elijah? Elijah is the same man who had pronounced drought for a few years. He is the same man who was being looked at, or alikuwa anatafutwa na Ahab kwa sababu ya pronounce drought. Drought ni kukauka, ni kukosa afya, ni kukosa uhai. Drought inanena kifo. Haleluya! Naye huyu amenena, ametangaza drought. Kwa hivyo King Ahab akaanza kumtafuta amuue. Na kwa nini kukawa hivi? Kwa nini aka announce drought? Ali announce drought kwa sababu moja, kwa sababu mfalme Ahab akiwa na bibi yake na watu wengi katika nchi ile walikuwa wameanza kumwabudu Baal na Ashera. Walikuwa wamewacha kumwabudu Mungu, wakaanza kumtegemea Baal na Ashera. Mungu wa mbinguni akakasirika, akafunga mbingu, akaambia sauti yake ambaye alikuwa Elijah, sasa tangaza, hakutakuwa na mvua. Niko hapa ni kwa sababu yako ndugu, na kwa sababu yako dada. Wewe kuna mambo umefanya hata ingawa unakaa mzuri, ambayo pengine imefanya Mungu aseme hakuna mvua kwa miaka kadhaa. Na kuna watu wengine wenu wamefanya mambo yakakufuata, basi unakaukiwa kwa sababu watu wa kwenu wamefanya mambo, mama yako, baba yako, rais wa nchi wamefanya mambo, gavana wako ambao wewe uko katika kivuli za chao. Gĩkĩ Gĩthweri na mama.
Hallelujah.
Haleluya. Leo ule nĩwakĩigua. Sasa the covering that you are under has done things. They brought another altar into your life.
If you need an interpreter, Pastor Giteri is here.
So,
Don't struggle.
oh yeah, thank you very much.
He's here.
I will give a signal. Hallelujah. So you find when the Lord wants to bless you, he cannot, because there is another altar that has a voice in your life. Hebu sikiza hapa. Katika kitabu cha First Chronicles kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Jabezi. Pastor Gitaru, be ready, eh? Kidogo tu utaingia, eh? Haya. Sasa Jabezu akazaliwa. Alipozaliwa akaitwa Jabezu. Jabezu means what? Pain. Sasa yeye anajaribu kwenda, akienda kwa watu anakuwa uchungu. Akienda kuanzia kampuni anakuwa uchungu. Anaweka ng'ombe inakuwa uchungu. Jabezu hawezi enda mbele, hawezi enda nyuma. Akaona kuna sauti ambayo inanena katika maisha yangu, na kuanzia sasa hii sauti nitainyamazisha.
Come to identify what has been speaking in your life. Utakaa, utakaukiwa, utakaa uchungu. Ukienda kwa watu ni uchungu, ukienda kwa kampuni ni uchungu, kazini ni uchungu, unless you say enough. Hallelujah. Jabezu akajua. Ninataka kukuonyesha nyumbani kunaweza kuwa na madhabahu yamenenwa. Mama yake hakujua ni vibaya anafanya, lakini ameyaingiza katika maisha yake Jabezu. Naye akaomba Mungu mambo manne. Oh, that you may bless me and expand my territories, and that your hand may be with me, and that you may protect me from every harm. Biblia inasema naye Mungu akamjibu. Ninataka kusema once you identify the altar that has been making you dry, that has been making you a pain, that has been making you move in lack, basi kuanzia wakati huu huo mambo yanabadilika. Haleluya! Hiyo ni nyumbani. Sijui watu wangapi katika nyumbani kwenu ambao wako na mamlaka katika familia yenu, brothers wako wakubwa, parents wako, guka yenu. Wengine walienda wakaleta uchawi na wewe hujui, hata wao hawajakwambia, na kuna kitu inanena katika familia yenu. Hiyo kitu hujui, wewe umeokoka, lakini unajikuta kuna pahali a soft spot katika maisha yako. Haleluya! Wananena hata kama hawako na wewe hapo, kwa sababu madhabahu yote hunena. Haya, tuje kwa Elija. Sasa hiyo ni nyumbani. Elija sasa, huyu mfalme ako kwa kiti, anaitwa Ahab. Tayari amefanya watu wote wakuwe under him. Sasa now you can take over. Na nitatumia Kikuyu na Kizungu. Haleluya, si tuko pamoja? Si sasa mmenielewa? Mmejua ati sasa huyo ako na shida ya Kiswahili ile kubwa, hiyo Kiswahili yake haiende haiflow. Haleluya. Asante sana Pastor. Good. So I start with saying this,
Naanza kwa kusema hivi kwamba Elijah alikuwa mtu hana hofu katika kizazi chake,
that Elijah was a fearless man at his generation. And so when the Lord told him to talk,
na basi wakati Bwana alimwambia anene, hakuogopa,
he did not fear. He stood as a man of God.
alisimama kama mtu wa Mungu,
He decided to say it as it was.
aliamua kulisema lilivyo.
Hallelujah.
Amen.
And so he said, the Lord says, because you have refused to worship the Lord, because you have brought in Baal and Asherah,
Basi akasema, Mungu anasema, sababu umekataa kumwabudu Bwana, sababu umeleta Baali na Ashera, sasa kuanzia sasa tunakwenda kwa miaka bila mvua.
now, beginning now, we are going for some years without rain. Kutakauka.
It will be dry.
Hallelujah.
Amen.
And it happened.
Na ikatendeka.
So, now when we are reading here
Basi wakati tumesoma hapa
in the first Kings chapter 18 verse 41,
18:41 Wafalme wa Kwanza, we all know the story.
munajua story ya Elijah. So when he announced that we find the Lord being with Elijah during hard times.
Alipotangaza, tunapata Mungu akiwa na Eliya katika wakati mgumu, katika wakati mgumu, wakati mgumu, sababu kulifanyika hivi,
During hard times. During hard times. Because this is what happened. The drought came. The drought came.
kiangazi kikaja.
When it came, because of the king and because of the people.
Wakati kilikuja kwa sababu ya mfalme na kwa sababu ya watu.
Remember, Elijah is one of them.
Kumbuka Eliya ni mmoja wao.
So what happened?
Basi kulifanyika nini?
He was taken to quarantine.
Alipelekwa katika quarantine, akaambiwa kwenda kisimani, na papo ni kunguru
He was told, go to the brook, and there, my vultures, yes, they will be bringing food in the morning and in the evening.
watakuwa wakikuletea chakula pale asubuhi na hata jioni, asubuhi na jioni, asubuhi,
In the morning and in the evening. In the morning, because Elijah is my servant.
kwa sababu Eliya ni mtumishi wangu, licha kwamba yupo hapa
Although he is in this land which has worshipped the Baal and the Asherah,
ambayo inaabudu Baali na Ashera,
because he Was in the meal.
Wacha nikwambie ni nini kilikuwa katika kile chakula.
It was meat and bread every day for the servant of the Lord during quarantine.
Ni nyama na mkate kila siku kwa mtumishi wa Bwana katika quarantine.
Hallelujah.
Amen.
How many identify with Elijah at this time of Corona?
Wangapi wanatambua katika Elija
We have found ourselves eating meat, eating bread, eating meat, eating bread, and behold, Corona is gone, and we are here.
tumejipata tukila nyama, tukila mkate, tukila nyama, tukila mkate, na tuko hapa.
There is drought in the land.
Kuna kiangazi duniani,
There is a curse in the land.
kuna laana katika nchi,
But the Lord of you, my brother, the Lord of you, my sister, is taking care of you.
lakini Bwana wako ndugu yangu, Mungu wako anakujali.
Kazi zimefungwa, watu wameenda nyumbani, lakini wewe, hallelujah, there is meat for you in the morning.
The job service. Kuna nyama kwako katika asubuhi na kuna nyama yako jioni.
There is meat for you in the evening. Something that is very interesting
Kitu ambacho ni cha kufurahisha
is the people who bring the meat and the bread.
ni wale watu ambao huleta nyama na mikate.
These are the ravens.
Hawa ni kunguru.
Imagine them bringing meat to you
Una tafakari wa kunguru wakikuletea nyama na vile wanavyozipenda.
and the way they love the meat. Alafu nashindwa kwa Mungu, sasa hawa walikuwa wanachukua wapi hizi nyama every morning? Yaani ni malaika walikuwa wanapika huko, sasa wanangojea kunguru wakuje. Hallelujah. That whatever was happening,
Chochote kilichokuwa kikifanyika,
the message I have for you is this.
ujumbe nilio nao kwako ni huu:
As long as you are in the plan of God,
iwapo upo katika mpango wa Mungu, hautakosa lishe hata moja.
you will not miss one meal. Your children will not miss one meal.
Watoto wako hawatakosa,
Your church will not miss one meal.
kanisa lako halitakosa.
Hallelujah. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Then the brook dried up.
Basi kisima kikakauka.
Elijah was instructed to go to the woman of Zarephath.
Elija akaamua kwenda kwa mwanamke Msarafathi.
Tena hapo miujiza itakatendeka.
Yes.
Wakakula, wanakunywa bila unga kumalizika, bila mafuta kumalizika.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
I want to introduce you to the God of Elijah.
Nataka nikuletee Mungu wa Eliya.
Hallelujah.
Hallelujah.
When you know this God of Elijah, you will not fear what is going on.
Utakapomjua huyu Mungu wa Eliya, hautaogopa kinachoendelea,
You will not fear what is going on.
hautahofu yanayoendelea.
Even when the king misdirects you,
Hata wakati mfalme anakupotosha,
you will still wait upon the God of Elijah.
bado utamtumainia Mungu wa Eliya,
And you will have food in the morning, and you will have food in the evening, as you wait for the day of the Lord.
na utapata lishe asubuhi na utapata lishe jioni, unapoitazamia siku ya Bwana.
Now let's continue.
Sasa tuendelee.
Elijah is here.
Elija ako hapa,
He has pronounced rain. But before he pronounces,
ametangaza mvua, lakini kabla ya hii ni nini kilifanyika?
what exactly happened? Na hapa nataka kama utaweza, if you will be able to get this one,
Kama utaweza kupata hili, tafadhali nipate.
please do. He went to Ahab and told Ahab what the Lord has in store.
Anaenda kwa Ahabu na anamwambia Ahabu, ni nini Bwana anacho ghalani?
Let the people assemble here
Wacha watu wakusanyike hapa
and let them choose today who is God.
na wachague leo nani Mungu.
If it is Baal, we worship him.
Kama ni Baal tumuabudu, na kama ni Mungu tumuabudu.
But if it is God, we worship him. But let the people not stagger
Lakini watu wasikae
between two opinions.
katikati ya mawazo mawili.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Hau nĩho ndĩ.
Hapo ndio niko
Rĩu tũtigũtaganĩria ha ũhoro wa wĩtĩkio, tũtirataganĩria ha Ngai ũrĩa tũkũgoca, tũtirataganĩria nĩ Ngai ũrĩkũ.
sasa. Hatutakuwa katika habari ya imani, hatutayumbayumba kwa Mungu tutakayemsifu, hatutayumba. Ni Mungu yupi tumechagua leo?
Nĩtwamũtuge ũmũthĩ, okorwo nĩ Baali tũkĩmũgoce, no okorwo nĩ Ngai ũrĩa wĩ muoyo-rĩ, andũ aitũ rekei tũmũgoce.
Kama ni Baali tumwabudu, na kama ni Mungu aishiye, watu wetu tumsifu.
And Elijah then Waite.
Call them.
And actually, they were called.
Na kabisa wakaitwa,
And the prophets of Baal and Asherah came.
na manabii wa Baali na Ashera wakaja.
And Elijah said, let us prepare the altar.
Na Elija akasema, na tuandae madhabahu, moja ya Baali na nyingine ya Ashera,
One for Baal and Asherah. One for Baal and Asherah.
moja ya Baali na Ashera
And one for the living God.
na ya pili ya Mungu waishie.
Now, let the prophets of Baal and Asherah call upon their God.
Na manabii wa Mungu wa Ashera na Baali wamuite,
And let me, we call upon the name of the Lord.
na mimi nitaliitia jina la Bwana.
The God that brings fire and burns our altar is the Lord that will serve.
Mungu atakayejibu kwa moto na kuteketeza dhabihu, huyo ndiye atakayemtumikia.
Hallelujah. And this is exactly what happened.
Hallelujah. Na hivi ndivyo kulifanyika, na wakameketi pale,
And they are now seated there. And the Baal prophets do their thing.
na manabii wa Baali wakafanya mambo yao, na manabii wa Ashera wakafanya yao.
And the Asherah prophets do their thing. My Bible says, in total there were 850 prophets.
Biblia yangu inasema walikuwa 850 manabii, na wakafanya siku nzima, lakini poa kwao
And they did it the whole day. But sorry to them, the fire did not come to burn their altar.
moto haukuiteketeza dhabihu yao.
Elijah was telling them, Mũhoei biũ, no gũkorwo nĩ akomire.
Elija alikuwa anawaambia, mwiteni kabisa, labda amelala, mwiteni kabisa, labda amelala,
Mũhoei biũ, no gũkorwo nĩ akomire. Rĩu agĩũkĩra ndegũgĩũka kũrehe mwaki.
akianguka ataleta moto.
Hallelujah. Are you sure of your God?
Je, una ujasiri katika Mungu wako?
Then when it did not work for them,
Wakati halikufanyika lolote,
now he turned to his own altar,
akageukia madhabahu yake, madhabahu ya Mungu, na akaomba Mungu, na akasema,
the altar of God. And he prayed God. And he said, now prove to your people that you are God.
sasa thibitishia watu hawa kwamba wewe ndiwe Mungu.
My brother, I have a message here.
Ndugu yangu, nina ujumbe hapa.
The Lord is ready to prove he is your God because you are not ashamed of him.
Bwana yuko tayari kuthibitisha ndiye Mungu wako, sababu haujamwaibikia.
And I want to tell you, beginning today, you are stepping out with a testimony.
Na nataka nikwambie, kuanzia sasa unatoka na ushuhuda.
I said, you are stepping to the next level with a new testimony that God is God.
Nasema unakwenda kiwango kingine na ushuhuda mpya kwamba Mungu ndiye Mungu.
So Elijah is at the altar, calls upon the Lord.
Elija yuko pale kwa madhabahu, analiitia jina la Bwana.
The Lord brings fire, and the altar burnt.
Bwana akaleta moto na madhabahu yanawaka.
Hallelujah.
Haleluya!
Remember, in this altar there is sacrifice.
Sikiza, katika madhabahu haya kuna dhabihu na katika lile lingine kuna dhabihu.
And even in the other one there was sacrifice. Where do you want to sacrifice?
Wewe unataka kutoa dhabihu zako wapi?
The sacrifice comes from you, your wealth, your heart, your faith.
Dhabihu ni yako, utajiri wako, moyo wako, imani yako.
Where do you take your sacrifice?
Unapeleka wapi dhabihu zako?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. I have a message for Exodus Faith Church.
Hallelujah. Nina ujumbe wa watu wa Exodus.
The Lord is proving he is God for you.
Bwana anadhihirisha ni Mungu kwenu.
He might not come the way you thought he would,
Labda hatakuja ulivyotarajia,
but for sure he will come.
lakini kwa hakika atakuja.
Hallelujah.
Haleluya.
Before I get out of that one, there is something very important that happened.
Kabla nitoke kwa hilo, kuna kitu muhimu kilifanyika wakati moto ulishuka, na ana uhakika ni Mungu amefanya.
When the fire came, and he was sure God has done it, he now has the confidence.
Sasa ana ujasiri akwenda kwa mfalme, hata kwa kuhani, na akamwambia sasa,
He to go to the king or even to the priests. And he said, now, seize all the priests, the priests of Baal, the priests of Asherah.
kamata wote makuhani wa Baali, makuhani wa Ashera, sasa wakamate.
Now seize them. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Even if onokorwo ndũgũthiĩ na kĩndũ nyũmba ũmũthĩ tiga gĩkĩ,
Hata kama hutakwenda na kitu nyumbani isipokuwa hii, sikiza na kusihi.
ndagũthaitha ũthikĩrĩrie. Aiga manyitwo
Amesema wakamatwe
anabii 850
manabii 850, na kutoka hapo
na kuma hau kĩrĩkanĩro gĩkiugaga atĩ makĩmanina othe.
Biblia inasema wakamaliza wote.
Did you get that one?
Umepata hiyo?
Nĩwanyita kau?
Hapo umepata?
Tanjũrĩria mũndũ ũcio ũngĩ, nĩwanyita hau?
Hebu muulize jirani, amepata hiyo?
Makĩmanyita na
Wakawakamata na kuwaua wote.
Now, the point ĩrĩa ngwendaga ũinũke nayo nĩ ĩno.
Sasa kile kipengele nilitaka uende nacho nyumbani ni hii.
Igongona rĩrĩa rĩaragia mũtũrĩre-inĩ waku
Dhabihu ambayo huzungumza katika maisha yako
nĩ rĩrĩ mũgambo ũrĩa waragia,
lina sauti inayonena,
na no mũhaka ũkirie mũgambo ũcio,
na ni lazima unyamazishe ile sauti.
no mũhaka ũrage mũnabii wa mũgambo ũcio.
Lazima uue nabii wa ile sauti.
Ndiũĩ kana ndaingĩra ũrĩa ngwendaga.
Sijui kama nimeingia nilivyotaka.
Ũrĩa waragia ũgacoka na thutha,
Ile sauti ambayo hunena unarudi nyuma,
ũgekora ũreka maũndũ marĩa ũtabangĩte gwĩka.
unajipata unayoyafanya hauyataki.
Nĩwe wĩna hinya wa kũmũraga.
Uko na mamlaka ya kumaliza.
Haleluya!
Amen.
Okorwo nĩ ũgo waingĩrire,
Kama ni uchawi uliingia,
rĩngĩ nĩ wacoracorirwo gũkũ ciero
labda ulikatakatwa kwa mwili, hata kwa mgongo labda,
na gũkũ ng'ong'o, na ũgĩkĩrwo tũnyamũ wekĩragwo.
na wakakuweka vitu wewe.
Rĩu no mũhaka mũnabii ũcio ũtũraga aragia kwanyu ũmũkirie rĩmwe na rĩa kũigana.
Sasa lazima yule nabii ambaye ameishi kunena kwenu unyamazishe once and for all.
Njohi itũraga kwanyu mũciĩ, nĩ harĩ kamũnabii karagia, nĩ tondũ kwanyu kwĩ kĩgongona kĩa njohi.
Pombe imeishi kwenu nyumbani, kuna nabii anaongea, kwa sababu kule kuna dhabihu ya pombe,
Rĩu no mũhaka gakue
lazima afe
ta ũrĩa anabii a Baali makuire, nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa Ngai arenda kuma haha.
kama vile manabii wa Baali waliangamia, ili tuweze kujua vile Mungu anataka kutoka hapa.
I want to remind you, haha rĩ ti ũhoro wa irĩho wa itherũ.
Nataka nikukumbushe hapa sio mchezo.
They are here.
Wako hapa
They are dealing with gods.
wana shughuli zao ni za kiungu.
There is the Baal, there is the Asherah, and there is the living God.
Kuna Baali, kuna Ashera na kuna Mungu aishie.
Now, this one is like a battle of gods.
Sasa hii ni vita ya miungu.
Now, which side are you, my sister?
Uko upande gani dada yangu?
Which side are you, my brother?
Uko upande mgani dada yangu?
It's time to choose today.
Ni wakati wa kuchagua,
I am either for Baal or for the living God.
aidha uwe wa Baali ama wa Mungu aishie.
And if you are for the living God, all the voices of the priests of Baal in your life must be silenced.
Na kama wewe ni wa Mungu aishie, sauti zingine za makuhani wa Baali lazima zinyamae.
Let me reke ndĩhatuĩkiria wega. Kĩrĩa gĩatũmaga Elija amorage
Kilichofanya Eliya awaue
nĩ tondũ thĩinĩ wa hĩndĩ ĩyo Isiraeli mũgambo ũrĩa waragia nĩ wa Baali, koguo na wa Ngai ndũngĩaiguĩkire.
ni kwa sababu sauti iliyokuwa ikinena wakati ule ilikuwa ni sauti ya Baali na Ashera, basi ya sauti ya Mungu haikusikika kamwe.
Ndiũĩ kana rĩu gwaku, ndiũĩ kana mũciĩ mũgambo ũrĩa waragia kana wa Ngai nĩ ũiguĩkaga.
Sasa sijui kwako nyumbani, sauti inayonena kama ya Mungu inasikika.
Jabezu agĩkiria mũgambo wa mami wao,
Jabezi akanyamazisha sauti ya mama yake, naye Eliya
nake Elija nĩakiria mũgambo wa Baali ũrĩa ũraria bũrũri mũgima.
amenyamazisha sauti ya Baali ambayo inanena katika nchi nzima.
Gĩcagi gĩa kwanyu kwĩ mũgambo waragia, ona kwanyu mũciĩ kwĩ mũgambo waragia, ona Kenya thaa ici kwĩ mũgambo ũraria.
Labda kwenu kuna sauti inanena, labda kwenu nyumbani kuna sauti inanena, hata Kenya saa hii kuna sauti inanena.
Ndĩrenda tũtangathe atĩrĩrĩ, mĩgambo ĩyo ĩngĩ yothe nĩ tũramĩkiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Nataka tutangaze sauti zingine zote tunazinyamazisha katika jina la Yesu,
Naguo mũgambo ũrĩa tũrĩiguaga nĩ mũgambo wa kĩgongona kĩmwe, nakĩo nĩkĩo Jesũ Kristo.
na sauti tutakayoisikia ni sauti ya dhabihu moja, madhabahu ya Yesu Kristo.
Haleluya!
Haleluya!
Rĩu haha tondũ nĩ kũrĩkia ndĩrakĩrĩkia,
Sasa hapa, kwa sababu ninamalizia, usiende nyumbani tupu.
ndũgakĩinũke ũtheri. Have you noted now?
Sasa je, umejua
Rĩrĩa Elija arĩkia na Baali rĩ,
wakati Eliya alimalizana na Baali na amemalizana na Ashera
na arĩkia na Ashera rĩ, na arĩkia na anabii acio rĩ,
na amemalizana na manabii wao, sasa yuko huru.
atuĩka free. Koguo no aigue mũgambo wa Ngai.
Kwa hivyo anaweza sikia sauti ya Mungu,
Na nĩkĩo thĩinĩ wa hau twathoma,
na ndio maana hapa tumesoma
Ngai rĩu nĩanjia kwaria na rũthamaka nĩ ũndũ wa bũrũri.
Mungu ameanza kuongea na kutazama kwa sababu ya taifa.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. Praise the Lord.
Na ndakũrora ndirona tũranyita wega. Ta njĩka ũguo ngorwo nĩũranyita. Oni, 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 one, nĩwona? Ĩ, nĩguo njĩka wega ũguo.
Fanya vizuri hivi.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tupigie makofi Yesu. Haya, rĩu ndĩrenda kuga rĩu twĩ bũrũri no tũigue mũgambo wao.
Sasa tuko huru, tunaweza kuisikia sauti.
Ciana ciaku no ciohorithio nĩ Ngai ũcio.
Watoto wako wanaweza kufunguliwa na Mungu.
Mũciĩ waku no Ũgĩe na direction waigua mũgambo rĩu.
Nyumba yako inaweza pata mwelekeo, kanisa linaweza pata mwelekeo.
Kanitha ũyũ no ũgĩe na direction twaigua mũgambo rĩu. Ona kũrĩa ũthiaga ũgacoka na thutha rĩu stagnation no ĩthire twaigua mũgambo kuma rĩu.
Hata kule unakwama
Tondũ nĩ ũkiririe mĩgambo ĩyo ĩngĩ yothe.
kwa sababu umenyamazisha sauti zingine.
Verse 41 of First Kings chapter 18.
41:18 wa Wafalme wa Kwanza.
Basi Eliya
Eliya sasa
akĩgĩa na ujasiri wa gũthikĩrĩria mũgambo.
akapata ujasiri wa kusikia sauti,
Na tondũ rĩu nĩarĩkia na ũhoro wa magongona rĩu macio, kĩgongona nĩ kĩmwe rĩu kĩrathamaka gũkũ.
na kwa sababu sasa amemaliza habari ya madhabahu, sasa dhabihu inayonena ni moja. Sasa akasimama akamwambia mfalme, mfalme,
Akĩrũgama akĩra mũthamaki, mũthamaki, rĩu ũkĩra ũrĩe
sasa inuka ule na unywe.
na ũnyue. Haleluya!
Amen.
Nĩ tondũ nĩ ndĩraigua
Kwa sababu ninasikia sauti tele ya mvua tele.
mũrurumo wa mbura nene. Andũ a gũkũ Exodus Faith Churches,
Watu wa hapa Exodus Faith Church,
ndũmĩrwo nĩ Ngai na ndũmĩrĩri ĩno
nimetumwa na Mungu na ujumbe huu
nĩ ũndũ wanyu gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai.
kwa sababu ya kulitii neno la Mungu.
Rĩu thiĩi mũrĩe na mũnyue, nĩ tondũ nĩ ndĩraigua mũrurumo wa mbura nene.
Sasa enendeni mule na mnywe, kwa sababu unasikika sauti ya mvua kuu.
Haleluya!
Haleluya!
Mbura-rĩ nĩ mũrango ũhingũragwo
Mvua ni mlango ambao hufunguliwa,
ũkaingĩra, ũkarehe bũthi,
unaingia, unaleta chakula,
ũkarehe muoyo, ũkarehe kĩĩrĩgĩrĩro.
unaleta uhai, unaleta tumaini.
Kuma mbura yanjia kura, andũ matihũtaga rĩngĩ, andũ matingĩmenana, mũndũ okĩraga akanjĩrĩria mũtũrĩre wake.
Kuanzia mvua kunyesha, watu hawaoni kiangazi tena, watu hawawezi kuchukiana tena. Mtu anaanza maisha yake.
No rĩrĩa kũrarĩ ng'aragu rĩ,
Lakini wakati wa kiangazi,
hĩndĩ ĩyo kwĩna riũa rĩ,
wakati wa jua kubwa, kuna ugumu, kuna ukavu.
kwĩna dryness, gũkauka, na hĩndĩ ĩyo kwĩna ng'aragu,
Na wakati kuna kiangazi,
na hĩndĩ ĩyo andũ matiendanaga nĩ tondũ resources nĩ nyinyi.
wakati ule watu hawapendani kwa sababu rasilimali kidogo.
Ona hĩndĩ ĩyo andũ nĩ mahenagio narua,
Wakati ule watu hudanganyika,
koguo no mathiĩ kũrĩ anabii na gũkũ na anabii na gũkũ, nĩ tondũ ngoro ciao nĩ nyotu.
wanaweza kwenda kwa manabii na huku na manabii na huku, maana mioyo yao inajaa.
No mũthenya wa ũmũthĩ rĩu nĩguo Ngai aroiga nĩ ũndũ waku we
Lakini siku ya leo hivi ndivyo Mungu anasema kwa sababu yako wewe, wewe ambao unapenda roho yako,
ũnyotete ngoro yaku, ũrigĩtwo nĩ ũhoro wa ministry, nĩ wetirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ nĩ ũĩ ũguo, no ũtũraga ũthiribaga nĩ tondũ wa tũgongona we weingĩririe kana magongona maingĩririo kwanyu.
wewe umeshangaa na huduma, uliitwa na Mungu, unajua hivyo, lakini umeishi kuteleza kwa sababu ya madhabahu ambayo yaliingia kwenu.
No tondũ Mwathani arakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wonaga Baali na Ashera na anabii ao rĩ,
Lakini Bwana anakuambia hivi, kwa sababu umemaliza Baali na Ashera na manabii wako,
nĩ ndĩraigua mũrurumo wa mbura nene, nĩ ndĩraigua mũrurumo wa mbura nene biacara-inĩ yaku, nĩ ndĩraigua mũrurumo wa mbura nene kũrĩ ciana ciaku.
nasikia sauti ya mvua kuu, nasikia sauti ya mvua kuu katika biashara, sauti kuu kwa watoto wako.
I am saying we are reviving now. It is time to revive.
Nasema sasa tunahuishwa, ni wakati wa kuhuishwa, ni wakati wa kuhuisha kanisa, wakati wa kuhuisha jamii.
It's time to revive the church. It's time to revive your home. Kahinda ga gũtũra na M-Shwari balance ĩgũikagĩrio message atĩ dear customer, mũndũ ũrĩa gwĩtaga dear no M-Shwari na KCB loan, dear customer.
Oh yeah. Natara. Dear customer.
Tũna tara rĩu ningĩ nginya tara nĩ wathire.
Katara uliingia.
Rĩu maũndũ macio nĩmo tũrahinga, na nĩkĩo tũkwarĩria wallet citũ, na twarĩrie thimũ citũ, na twarĩrie bank account citũ, na twarĩrie mũtũrĩre witũ nyũmba na kabati citũ, tũciĩre atĩrĩrĩ, kabati, nĩ ndĩraigua mũrurumo wa mbura nene.
Hayo mambo tunayafunga. Na ndio sababu tutanena na wallet zetu, na tunena na simu zetu, kuongea na akaunti zetu, na tunanena nyumbani kwetu na kabati zetu, tuziambie kabati, nasikia sauti ya mvua kuu.
Bank account ĩno nĩ ndĩraigua mũrurumo wa mbura nene.
Bank account, nasikia sauti ya mvua kubwa.
M-Shwari, nĩ njiguĩte mũrurumo wa mbura nene.
I'm sorry, nimesikia sauti ya mvua kubwa.
Ndĩrathama kuma kwĩ M-Shwari nyingĩre M-Pesa balance,
Na hapa kutoka kwa M-Shwari niingie kwa M-Pesa balance,
na ndĩrĩthomaga nil.
Na haitakukosa maneno.
Hallelujah. Ĩroka ĩ nyingĩ. Mwathani arogocwo.
Itakuja ikiwa nyingi. Amen.
Gũtũraga ta wĩ mũrathime na ndũrĩ mũrathime.
Kuishi kuonekana mbarikiwa ilhali hamna.
Sisi ni watu wa Mungu tukiwa Israeli.
Yes.
Sisi tunafuata Mungu tukiwa Israeli. Lakini ile hali kũu no kũrahoywo Baali.
Kule kuna madhabahu ya Baali.
Choose today.
Chagua leo.
If it is Baal, worship him.
Kama ni Baali, mwabudu.
If it's the Lord, worship him.
Kama ni Bwana, mwabudu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Rĩu ndĩrenda kũrĩkia ĩ.
Haleluya. Nataka kumalizia sasa.
Ona gũtuĩka na kũu kũraire ndaigua tarĩ hĩndĩ ndanjĩrĩria.
Licha kwamba rohoni nasikia kama ndio naanza.
But I want to say this, my brothers and sisters.
Lakini nataka niseme hivi ndugu zangu na dada zangu.
There are so many things that had happened
Kuna mambo mengi sana yamefanyika
because of Ahab.
kwa sababu ya Ahabu.
It's time to destroy Ahab and his gods and his prophets.
Ni wakati wa kuangamiza Ahabu na miungu zake na nabii zake.
And I want to tell you, Ahab had married Jezebel,
Na nataka nikwambie, Ahabu ameoa Jezebeli
the daughter of Ethbaal.
binti Ethbaali,
And these were Baal worshippers.
na hawa walikuwa waabudio wa Baali.
So by that, the whole nation had to be punished.
Na basi hivyo taifa nzima lazima litaadhibiwa.
Ahab had also made an altar for Baal.
Ahabu alikuwa ametengeneza madhabahu ya Baali.
Ahab had also made an altar for Ngoro.
Ndipo mtu aliyeitwa Hiel alianza kujenga ule ukuta.
Na Joshua oigĩte atĩ ũrĩa ũgaka agĩaka mĩthingi mwana wake athire, na agĩaka ningĩ agĩkĩra gates ũrĩa mũnini nake athire.
Na Yoshua alikuwa amesema atakayejenga atakapoanza kwa msingi kifungua mimba aage, na atakapomalizia kwa kuweka malango kifunga mimba aage.
Ihinda rĩa Ahabu mũndũ wetagwo Hiel rĩ,
Wakati wa Ahabu mtu aliitwa Hiel,
ũhoro ũcio no wone thĩinĩ wa First Kings 16
iko katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 34.
verse 34. Hiel agĩaka
Hiel akajenga
rũthingo rwa Jeriko.
ukuta wa Yeriko.
Mwana wake wetagwo Ibrahim ũrĩa wa mbere agĩkua.
Mtoto aliyeitwa Ibrahim wa kwanza akafa.
Agĩaka ihingo, mwana wake wetagwo Segub
Akijenga milango, mtoto aliyeitwa Segubu akafa pia.
nake agĩkua. Kiugo kĩu gĩetereire kĩ rĩera-inĩ mĩaka 500 honeke ũrĩa ũgeka ũguo kweli.
Hilo neno lilingojea, kilikuwa hewani tu miaka 500, apatikane atakaofanya hivyo.
Haleluya!
Haleluya.
Ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ merĩtwo igũrũ wa mũtũrĩre waku,
Sijui ni yapi yaliyonenwa juu ya maisha yako,
no ũrĩa tũraiga marĩa mega nĩ megwĩkĩka wega,
lakini tunayosema mazuri yatatekelezwa, lakini yale mabaya, watu wa Mungu, naja niseme
no marĩa moru rĩ, andũ a Ngai ndĩroka kuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ tweheria Baali na nĩ twathiĩ kwa Jesu Kristo.
leo tumeondoa Baali na tumeenda kwa Yesu Kristo.
Rĩu nĩ tũkũnina thauti yothe ĩrĩa yaragia mũtũrĩre-inĩ witũ.
Sasa tutaangamiza sauti yeyote ambayo hunena kinyume na maisha yetu.
Haleluya! Na rĩu kuoguo nĩ ndĩraigua mũgambo wa mbura nene.
Na sasa nasikia sauti ya mvua kubwa.
Hallelujah!
Haleluya.
Let me refer you to the book of Isaiah chapter 44
Wacha nikuelekeze katika kitabu cha Isaya 44
verse 3.
na mstari wa 3.
Hallelujah. The book of Isaiah
Kitabu cha Isaya
chapter 44 verse 3.
44 na mstari wa 3.
This is what the Lord intends to do.
Hivi ndivyo Bwana amekusudia kufanya.
Verse 3.
Mstari wa 3.
For I will pour water on the thirsty land,
Maana nitanyunyizia nchi iliyokauka maji,
the streams on the dry ground.
visima vya nchi iliyo kavu.
I will pour out my spirit on your offspring
Nitamwaga Roho wangu kwa vizazi vyako
and my blessing on your descendants.
na baraka katika uzao wako.
This is the message of the Lord.
Huu ndio ujumbe wa Bwana.
This is the message of the Lord.
Huu ndio ujumbe wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
This is the message of the Lord.
Huu ndio ujumbe wa Bwana.
I know you have suffered dryness in the money sector, in the business sector, in the ministry sector, in your relationship.
Najua umeteseka, ukavu katika hali ya fedha, katika biashara, katika huduma, katika uhusiano, ukavu kwa sababu ya madhabahu ambayo yananena katika maisha yako.
Dryness because of altars that has been speaking in your life. Dryness. You want to go ahead, but something pulls you behind.
Ukavu, unataka kusonga mbele, lakini kitu cha kukuta nyuma.
You want to have friendships, but something separates you.
Unataka kuwa na urafiki, lakini kitu kinakutenga.
You want to be accepted, but you find rejection instead.
Unataka ukubaliwe, lakini unakataliwa.
Dryness.
Ukavu.
I am pouring water on your dry grounds.
Ninamwaga maji katika ukavu wa nchi yako.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Nĩ tondũ nĩ ndĩraigua mũgarurumo mũnene rĩ,
Kwa sababu nasikia sauti kuu,
Mwathani arogũteithia kũmenya atĩ maĩ macio rĩ maimĩte igũrũ me maku,
Bwana na akusaidie kujua kwamba yale maji yametoka juu yakiwa yako,
na Ngai nĩ araita maĩ nĩwe woiga.
na Bwana anamwaga maji